Wonderful. I met the president this morning. He graced the event. I think we are very lucky for a person of that stature, the president of Zanzibar, coming this morning and gracing and doing the launching of the QS event this morning. Yeah, brilliant.
Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkubwa wa masuala ya elimu ya juu katika ukanda wa Afrika, ambaye pia ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar inaweza kuwa na nafasi ya kutengeneza ili taasisi mbalimbali ziweze kuja kufanya shughuli zao hapa. Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema milango ipo wazi kwa kuwakaribisha vyuo vikuu mbalimbali kama alivyofanya kwa chuo kikuu cha IAT, na wanatarajia kwa vyuo vikuu vya taasisi kadhaa kuja kufungua campus katika kisiwa cha Zanzibar.
Ni swala la ushirikiano wa taasisi za elimu ya juu, taasisi za ubunifu na taasisi za utafiti. Sasa nilichosema ni kwamba Zanzibar inaweza kuwa na nafasi ya kutengeneza tunachoita Center of Excellence, ili taasisi mbalimbali zije kufanya shughuli zao hapa, lakini waweze kushirikiana kati ya nchi mbalimbali zinazofanya kazi kwa pamoja katika maeneo hayo niliyoyataja. Sasa sie tuna nafasi hiyo kwa sababu ya hali yetu ya amani na usalama katika nchi, lakini kwa sababu vile vile tuko tayari, milango yetu iko wazi kuwakaribisha vyuo vikuu mbalimbali kama tulivyofanya kwa kile chuo kikuu cha IIT, lakini kuna vyuo vikuu kadhaa sasa hivi vinafikiria kuja kufungua campus hapa. Kwa hiyo tunataka kuwa hub ya masuala ya elimu ya juu, utafiti na ubunifu. Ni swala la ushirikiano wa taasisi za elimu ya juu, taasisi za ubunifu na taasisi za utafiti. Sasa nilichosema ni kwamba Zanzibar inaweza kuwa na nafasi ya kutengeneza tunachoita Center of Excellence, ili taasisi mbalimbali zije kufanya shughuli zao hapa, lakini waweze kushirikiana kati ya nchi mbalimbali zinazofanya kazi kwa pamoja katika maeneo hayo niliyoyataja. Sasa sie tuna nafasi hiyo kwa sababu ya hali yetu ya amani na usalama katika nchi, lakini kwa sababu vile vile tuko tayari, milango yetu iko wazi kuwakaribisha vyuo vikuu mbalimbali kama tulivyofanya kwa kile chuo kikuu cha IIT, lakini kuna vyuo vikuu kadhaa sasa hivi vinafikiria kuja kufungua campus hapa. Kwa hiyo tunataka kuwa hub ya masuala ya elimu ya juu, utafiti na ubunifu.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema mkutano huo umeifungulia Zanzibar ushirikiano na nchi nyingine, pia ni fursa kwa ambao wanataka kujiendeleza katika elimu ya juu.
Fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuleta fursa hii katika visiwa vyetu kwa Tanzania na kwa Afrika. Kama ambavyo mumeona tupo kwenye mkutano mkubwa International Conference wa masuala ya elimu ya juu katika ukanda huu wa Afrika. Wamesema kwa Afrika wamefanya mkutano huu nchi tatu tu. Leo Tanzania tumeandika historia, Zanzibar tumeandika historia. Na vyuo mbalimbali very international and recognized institutions zipo hapa, zimekuja kutupa fursa vyuo vyetu vya ndani, ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania na ndani ya Afrika. Na ndio maana tumealika nchi mbalimbali kuja hapa ili kuja kuanzisha mashirikiano kama vyuo vikuu, kama elimu ya juu duniani kote. Huwezi kuwa una elimu ya juu katika nchi yako lakini uko mwenyewe, ni lazima ushirikiane na wataalamu na watafiti mbalimbali. Naamini uwepo wa vyuo hivi mbalimbali duniani katika kisiwa chetu hichi, wamekuja hapa na wamekuja wale tunasema ni decision maker katika taasisi husika, wapo machancellor pamoja na vice chancellors ambazo wapo. Ni fursa kwa vyuo vyetu kuanzisha mahusiano na vyuo hivyo, lakini ni fursa pia kwetu sisi ambao tunataka kujiendeleza katika elimu ya juu kuja hapa katika mkutano huu tukapata taarifa za kifani mbalimbali ambazo zinapatikana, programu mbalimbali ambazo zinapatikana na kwa jinsi gani tunaweza kuzitumia fursa hizo tukaweza kujiendeleza. Ni challenge kwa kweli, kwa sababu QS conference ambayo imefanyika inafanyika kwa nchi ambazo ni wanachama. Ili taasisi iwe mwanachama wa QS kuna masharti ambayo ni very international standard, taasisi lazima iwafikie, ndio taasisi hiyo Inaweza kuwa registered na kuwa ranked katika QS program. Naamini QS Summit kufanyika hapa imekuja kutuchallenge vyuo vyetu kwamba ni lazima to meet zile international standard ili na sisi vyuo vyetu viweze kuingizwa katika ranking na QS platform. Kwanza taasisi ambazo zipo tumezialika, ni washukuru sana organizer wa mkutano huu, wametupa nafasi ya vyuo 20 kushiriki katika mkutano huu, na tumevialika vyuo vya ndani ya Zanzibar na vyuo ndani ya Tanzania bara na ndani ya Afrika Mashariki vipo hapa. Ni imani yangu kila chuo ambacho ni kizawa kipo hapa Tanzania, kitakapoondoka itakuwa tayari wameshaanza negotiation ya kuanzisha memorandum of understanding baina yao ya kushare program research based. Kwa sababu lengo la kufanya mkutano huu hapa ni kutoa fursa vyuo vyetu vijulikanwe duniani. Vitajulikanaje? Ni lazima ili chuo kijulikanwe kiwe ranked na taasisi mbalimbali za kimataifa. Ili uwe ranked, wana masharti yao, wana vigezo vyao na standard. Naamini itakuwa pia ni fursa kwetu serikali kuona taasisi zetu zina mapungufu yapi ili tuweze kuya prune na baadaye ziweze kuwa recognized katika international platform mbalimbali duniani. Lakini pia kufanya tafiti. Naamini vyuo vyetu hapa wamekuja researchers ambao ni well branded hapa wapo, watapata fursa ya kuona kwa jinsi gani wenzetu wanafanya tafiti ambazo zinakuwa za ubora na zinakuwa published katika international journal, ambayo mambo haya ndio yanakipaisha chuo kuwa katika ngazi za juu katika ranking.
Sambamba na hayo, Profesa Munir bin Mohamed Miskir kutoka chuo cha Modern College of Business Science kilichopo nchini Oman amesema lengo hasa ni kuikuza Zanzibar kiupana zaidi, na ameongeza pia sio tu watu watapata elimu bali hata kufanya utalii katika nchi hususan visiwa vya Zanzibar.
Uhusiano baina ya Omani na Zanzibar. Kwa vile mimi nilizaliwa hapa Zanzibar. Hii ilikuwa inataka kufanzwa nchi nyingine ya jirani. Mimi nikawaambia kwa nini hatuifanzi pahala pazuri kwenye usalama na watu wastaarabu. Yani sio kama Afrika si wastaarabu, lakini Wazanzibari kwa sababu wana Kiswahili kimeanza hapa Zanzibar kutoka katika Afrika nzima. Na uhusiano wetu wa Omani na Zanzibar na kule tutaka kuleta kupromote Zanzibar iweko katika map ya international education worldwide. Watu wawe na awareness iko wapi Zanzibar na iko wapi, vipi Zanzibar inahudumia mambo ya education katika nchi, katika visiwa vyetu, na vipi watu. Sisi chuo chetu ni Modern College of Business Science, kwanza ni MCBS. Nimesahau kusema kama tumewasomesha watoto wengi hapa kutoka Zanzibar, washasoma kutoka chuo chetu na wameshafuzu, wamerejea. Wengine wamebakia kufanya kazi nje na wengine wamerejea hapa Zanzibar na Tanzania bara. Na alhamdulillah sisi tunaendelea katika research na tushaanza tumefanza MOU moja baina yetu sisi na IIT ya Kihindi iliyokuja hapa Institute of ya Madras, na tutafanza nyingine za serikali na za private pia, ili tuanze research collaboration, utafiti baina vyuo viwili au vitatu. Inaendeleza sana elimu na uhusiano, ina promote pia nini wanasema side multiply effect yake kitachoendelea pia kwa watu wanapata awareness ya Zanzibar na tourism ita also boost, sio only uhusiano wa elimu basi uhusiano wa uchumi wa Zanzibar itaongezeka juu ya tourism na utalii katika nchi hii.
Aidha, Profesa Vinesh Thiruchelvam ambaye ni Chief Innovation and Enterprise Officer kutoka Malaysia amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwapa fursa za kusoma lakini pia kufundisha katika vyuo vya Zanzibar na kuwashauri wale ambao bado hawajafika waje ili kupata fursa stahiki.
So happy to be in East Africa, especially in Zanzibar, in this wonderful sunny day today. We were invited for the QS Africa event, and it has been a brilliant first half of the morning on the first day. Obviously, we're going to meet all of our objectives, part of our vision in participating in the QS rankings and also as part of the forum. We hope to bring Malaysia to Africa in a strong partnership for all the good reasons of Participating in the QS rankings. But also we are a university which is very diverse. We have students from 130 international countries, and a lot of them come from East Africa. We've had students from Tanzania, Zanzibar as well. I personally have taught two students from Zanzibar way back in 2013 and 14. Very happy to be here today and very happy to meet our students as well. We met them yesterday. We're going to meet the Tanzanian students in DARS this Saturday as well. So QS has given that opportunity for APU to be in East Africa, in Tanzania, and in Zanzibar specifically. Brilliant event. Thank you, QS. I think Africa is the land of opportunities, and even though it's quite a distance away from Asia Pacific, but having made that long journey to Africa and learning from our African students, I think it is beneficial for universities to collaborate with African universities. And nothing beats collaboration when you're on the ground for events like this in QS, whereby you can meet other African universities, you meet your peers, your same intellects from other universities. I met some this morning from Kenya and Tanzania, and I was so happy to have the same mindset. We're all looking at how we can improve further in terms of education delivery, in terms of using emerging technologies for education, research, and also innovation.
Any thanks?
Wonderful. I met the president this morning. He graced the event. I think we are very lucky for a person of that stature, the president of Zanzibar, coming this morning and gracing and doing the launching of the QS event this morning. Yeah, brilliant indeed.
Kukuza uwezo wa Waafrika kwa kiwango cha juu, utafiti wa kisayansi, ubunifu na ujuzi kwa ajili ya maisha bora ya baadaye. Hii inalenga kudhihirisha dhamira ya kutumia sayansi, elimu na ubunifu ili kuijenga Afrika yenye mafanikio na maendeleo endelevu. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.